Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu katika darsa ya tatu katika kitabu cha Hidayatul Mustafidi fi Ahkami Tajwid. Ni mimi Abu Haifa Al-Fahdi. Naam. Fasli fi ahkami nuni sakina wa tanwini. Fasli fi ahkami nuni sakina wa tanwini. Upambanuzi somo katika hukumu ya nuni sakina na tanwini, yani nuni yenye sukuni pamoja na tanwini, yani fathataini, kasrataini na dhammataini. Naam. Anuni, swali, anunu sakina, ile nuni yenye sukuni, wa tanwinu kam halatan lahuma, na ile tanwini kam halatan lahuma, ina hali ngapi au zina hali ngapi? Lahuma maana yake inajumlisha vitu viwili, nunu sakina walikadhalika atanwinu, yani hii nuni sakina vile vile na tanwini, ndio maana huko amesema lahuma. Naam, aljawabu lahuma, hizo mbili zote na zinazo arba'u halati, zinazo hali nne. Ya kwanza inaitwa al-idhharu, ya pili inaitwa al-idghamu, ya tatu inaitwa al-iqlabu na ya mwisho inaitwa al-ikhfa. Kwa hiyo hizi ni hali nne za nun sakina na tanwini. Naam. Sasa hatuna budi mwanzo kabisa tujue nuni iliyotiwa sukuni, yani nuni iliyotiwa sakna na tanwini, kama tulivyosoma fathataini, kasrataini na dhamma taini. Hapa tunaandika tu, lakini ni taini kama hivi, yani tunakuwa na fathataini, kasrataini na dhamma taini. Tukisema nuni iliyotiwa sukuni ina maana kuwa haina haraka, sio kuharakia jambo, haina haraka, yani haina fatha, kasra wala dhamma, hizo zinaitwa haraka. Kwa hiyo herufi iliyotiwa haraka ni aidha imetiwa fatha au imetiwa kasra au imetiwa dhamma. Kwa hiyo tukisema nuni iliyotiwa sukuni ina maana kwamba haina haraka, maana yake haina fatha, kasra wala dhamma. Hiyo juu haina fatha wala kasra wala dhamma, bali imetiwa sukuni yake kama tulivyoona hapa. Anasema hal kadhalika tanwini ni nuni iliyotiwa sukuni inaambatana na jina ukiendelea kusoma na inakuwa haipo katika kuiandika au kusimama, kama mfano, kwa mfano rasulun, rasulun, sikia lun lun, pale kuna nuni sakna, rasula. Lakini tukisema lasula, rasula, hujaisikia, lakini katika hali ya kuunganisha itasikika kwa sababu kuna fathataini. Pia sema rasulin, rasulin, sikika mwishoni rasulin. Naam, tunaposoma huku tukiendelea bila ya kusita ni unaona hapo mfano rasulun kama nilivyosoma, au rasulan, rasulan au rasulin, rasulin. Naam, wa hakadha. Lakini tukisimama au tukiandika hatuandiki hivyo juu. Hatuandiki hivyo juu. Simama tuandike hivyo juu kama tulivyoona, haiandiki kama hapa ni fatataini wala hapa fatataini wala kasrataini, haziandikwi kwamba hapa tuandike dhamataini hapa kasrataini hapa, hatuandiki. Tunaposita, yani pakiwapo na alama ya kusimama tunasoma. Mfano hapa tunasoma rasul wala sio rasula, au hapa rasulan au rasulun, ni rasula sio rasul. Katika hali ya kusimama tunaisoma bila ya kuisoma ile nuni sakina. Mfano hapa tutasoma rasul kama nilivyoandika hapa, au rasula au rasul. Naam, wa hakadha. Pia ikiwa mwisho wa aya au penye alama ya kusimama, tukirejelea mwanzo wa darsa hii au maelezo haya katika aya ya pili ya kwanza Suratul Kauthar, tunaona katika aya ya pili neno wanhar.
Wanhar, wanhar. Naam, tumeliona hili neno katika aya ya pili Suratul Kauthar, katika aya ya kwanza katika Suratul Kauthar aya ya pili. Naam, imo nuni iliyotoa sukuni ambayo inadhihirika pasina kuikaza. Pasina kuikaza. Hiyo ni nun inatamkwa kwa ncha ya ulimi inayogusa sehemu ya juu ya kinywa. One, one haru, one, one haru, one haru. Hiyo ni nuni sakina. Naam. Katika mfano wa pili katika Suratul Ghashiyah aya ya pili, tunaiona tanwini iliyobainisha nuni yenye sukuni. Yauma idhin khashi'a, yauma idhin, dhin, dhin. Naam, sikia dhin, yauma idhin, idhin, umesikia nuni sakina idhin. Naam. Vile vile katika aya ya 4 na ya 5, naam, naran hamia, naran hamia au ainin aniya. Naam, wa hakadha. Kwa hiyo tunaisikia nuni sakina au nuni iliyotiwa tanwini kama zinavyosomeka hivyo. Naam, hiyo ni ilikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia katika darasa ya kwanza ambayo itakuwa ni idhari na idgham. Naam. Tunaanza, anauliza swali, ma haddu al-idhari lughatan wa silaha, ni ipi maana hadhi ya idhari kilugha na kisheria? Asema amma lugha, amma kilugha fahuwa, nayo ni nini? Asema albayanu, ni kubainisha, yani kuweka wazi. Wa amma istilaha, na ama kisheria, fahuwa ikhraju kulli harfin min makhrajihi, ni kuitoa nako ni kuitoa kila herufi min makhrajihi, katika matokeo yake, min ghairi ghunna, pasi na kunung'unikia. Kuitoa herufi katika maeneo yake pasi na kunung'unikia, hiyo inaitwa idhar. Mfano tumesoma pale nyuma, utairudisha hii video ili usikilize mifano hapo nyuma. Swali anasema kam hurufu idhari wa ma hiya, ni ngapi hizo herufi za idhari na ni zipi hizo? Anasema hurufuhu sita, herufi zake zipo sita. Wahiya nazo ni alhamza, watu wanasema hamza, ha ha, alhamza walhau walainu walhau walghainu walkha. Kwa hiyo hamza ya kwanza ambayo tunaita alifu hamza, ya pili ni ha, sio ha, ha, na ya tatu ni ainu, sio aini, ainu ni a, a, ainu, walhau walghainu walkhau, wala sio walkhau, ni alkho, kho, khau. Naam, hii ni herufi sita. Naam. Wajamaaha ba'dhum fi awaili kalimati nisfi baiti faqal akhi haka ilman hazahu ghairu khasiri. Anasema wajamaaha, na zimejumuishwa, baadhuhum, baadhi yake, baadhi ya hizo herufi, fi awaili kalima, katika mwanzo wa maneno au katika mwanzo wa kila neno, nisfi baitin faqal, katika nusu ya ubeti imesemwa, akhi haka ilman hazahu ghairu khasir, akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. Ya kwanza tumesema ni hamza, tumeiona. Ya pili tukasema ni ha, tukasema ainu, tukasema ha, tukasema ghainu na tukasema kho. Kwa hiyo herufi zimewekwa mwanzoni mwanzoni mwa huu nusu ya huu beti. Naam. Anauliza swali, ma amthilatu dhalika ala tartibe, ni ipi mfano juu ya hayo katika utaratibu? Anasema jawabu, mithalu nuni inda alhamza, mfano ikianza nuni sakina ikafuatilia mbele yake hamza, tunasoma man amana, Man amana. Naam, Suratul Baqara aya 62. Wa mithalu tanwini, na mfano wa tanwini. Je, mfano wa tanwini indaha, mbele yake, maana yake imetoka nuni sakina afu ikafuata imeanza tanwini ikafuata hamza, tunasema rasulun, rasulun amin, rasulun amin. Naam, rasulun amin. Naam, lazima tuzihilishe kwa sababu ni hamza. Wa hadha mithalu, na mifano hiyo, ma idha kana harfu al-idhhari, ni ile ambayo ikiwa herufi ya idhhari, wa nunu au tanwini, na nuni au tanwini, min kalimataini, katika maneno mawili. Mfano rasulun amini, rasulu ni neno moja, amin ni neno la pili. Sasa ikiwa mifano hii katika maneno mawili. Wa mithalu, na mfano wake, min kalima, katika neno moja, yan auna ya, wa yan auna, yan auna, yan auna, yan auna, yan auna. Naam, huu ni ili ni neno moja, yan auna. Naam, Al-An'ami aya ya 26. Wa mithalu nuni inda alhai, na mfano wa nuni ikifuatia mbele yake ha, tunasema in huwa, in huwa. Naam, aya ya 90 sura hiyo hiyo. Wa tanwinu, na tanwini ikiwa mbele yake imefuata ha, tunasema jurufin hari, jurufin, unaidhihirisha. Naam, mifano ipo mingi na mingi na mingi, niombe niende kwa spidi. Wa fi kalimataini, nitazungumza kwa spidi ili iwe kwa mwanafunzi ambaye anajifunza kusoma na kurejelea, basi iwe rahisi kwake kusikiliza kwamba nimesoma kwa namna gani. Naam, nasema wa fi kalimataini, na katika maneno mawili. Wa mithaluhu, sasa huu wa hadha hapa amesema wa hadha fi kalimataini, na mfano hii sasa ambayo tumetangulia ni katika maneno mawili. Naam, sasa anasema wa mithaluhu fi kalima, na mfano wake katika neno moja, anasema yanhauna, yanhauna. Unaona yanhauna. Hudi aya 116. Ukifungua Suratul Hudi, hizi ni sura, hizi ni aya. Nikisema Hudi namaanisha sura, Suratul Hudi, Suratu Hudi aya ya 116. Utaipita aya, utaenda kuiangalia kwamba unasomaje. Maana yake hapo panasomeka yanhauna, yanhauna. Naam. Wa mithalu nuni inda al-aini, na mfano wa nuni ikifuatia nuni sakna ikifuatia aini mbele yake, min ilmin, min ilmi, min ilmi. Naam, An-Najmu aya ya 28. Anasema wa tanwini, na tanwini indaha, yani tanwini maana yake imeanza aini, imeanza tanwini, herufi ya tanwini ikafata aini. Sami'un alim, sami'un alim. Na anasema wa hadha fi kalimataini, na mifano hiyo ni katika maneno mawili. Anasema wa mithaluhu, na mfano wake, fi kalma, katika neno moja, yanaqu, yanaqu. Naam, na nitabanaishe kwa baadhi ya wanafunzi katika kusoma, wanasoma yanaqu, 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 hadhirishi aini, yanaqu, yanaqu, hadhirishi aini, aini tamko isikike a, a, a. Sasa ukisoma mathalan mwa hamza unakuwa unakosea. Naam, anasema ni Suratul Baqara aya 171, wa mithalu nuni inda alhai, mfano wa nuni ikifuatia mbele yake ha, nuni sakna, mathalan min hasana, min hasana. Naam, An-Nisa aya 79. Anasema wa tanwini, na tanwini indaha ikifuatia mbele yake, anasema alimun hakim. Naam, anasema hadha fi kalimataini, na mifano hiyo katika maneno mawili. Wa mithaluhu, na mfano wake katika fi kalima, katika neno moja, yanhitun. Naam, yanhitun. Hijri hiyo ni aya ya 82. Wa mithalu nuni inda alghaini, mfano wa nuni ikifuatia aini, ikifuatia ghaini, anasema min ghil, min ghil. Naam. Wa tanwin indaha, na tanwini ikifuatia herufi yake hiyo ghaini, anasema Azizun ghafur, azizun ghafur. Naam, Fatir aya 28. Wa hadha fi kalimataini, na mfano huo katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalima, na mfano wake katika neno moja. Tufanya zoezi Isra aya 51 ni zoezi lako. Wa mithalu nuni inda al-khoi, na mfano wa nuni ikifuatia kha, min khayli. Naam, Al-Muzammil aya 20 anasema wa tanwini indaha, na tanwini mfano ikifuatia tufanya mfano. Wa mithalu fi kalimataini, na mfano hiyo ni katika maneno mawili. Mithalu fi kalimatin wahida, katika neno moja mfano wake tafanya mfano Suratul Maida aya ya 3. Waqsi ala dhalika, nachukua mifano mingine zaidi ya hapo utakapokutana nayo katika Qur'ani. Naam,